है मेरे मोहम्मद का नाम।
Balozi Seif Ali Iddi alitoa kumbusho hilo katika sherehe ya maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na Baraza la Aga Khan na kufanyika katika ukumbi wa Prince Aga Khan Shia Imami Ismaili Jamaat Khan, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, Upanga mjini Dar es Salaam.
Ndugu zangu Waislamu, nataka tukumbushane kwamba amri ya kuwataka Waislamu kufurahia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imo ndani ya Qur'an tukufu, na hii inavunja hoja ya wale wanaopinga mikusanyiko ya Maulid ya Mtume Muhammad.
Amesema zipo aya tofauti za Qur'ani zinazoonyesha amri ya Mwenyezi Mungu inayowataka waumini wa dini ya Kiislamu kumfurahia kiongozi huyo, kwa sababu imethibiti ndani ya kitabu hicho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa viumbe vyote. Balozi Seif aliweka wazi kwamba mikusanyiko hiyo ya hafla ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nafasi nzuri ya kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote, katika kuenzi na kuzitukuza ishara za dini ya Kiislamu. Balozi Seif aliushukuru na kuupongeza uongozi wa Aga Khan kupitia Jumuiya ya Ismailia kwa mpango wake wa kuendeleza kuunga mkono serikali zote mbili nchini Tanzania katika uwekezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo bara na Zanzibar. Mapema rais wa Jumuiya ya Ismailia Bwana Amim Lakhani alisema Aga Khan itaendelea kuimarisha miradi ya uwekezaji katika sekta ya afya, elimu, biashara pamoja na utalii ndani ya ukanda wote wa Afrika Mashariki.
An illuminating symbol.
Bwana Amini amesema zaidi ya miaka 50 sasa jumuiya hiyo imekuwa ikitoa huduma katika sekta hizo katika mataifa 25 ulimwenguni, zikiwemo pia nchi za bara la Afrika, ambapo kwa wakati huu miradi hiyo inasaidia kutoa ajira hasa kwa makundi ya vijana wa mataifa hayo.
Inanipa faraja na furaha kubwa kumkaribisha Mheshimiwa
Akimkaribisha mgeni rasmi katika hafla hiyo, makamu wa rais wa Jumuiya ya Ismailia Tanzania Bwana Kamali Khimji amesema Jumuiya ya Ismailia huandaa maulidi ya uzao wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kutekeleza sera alizoziacha kiongozi huyo ili waziendeleze katika kipindi chote cha maisha yao.
Kwa hakika Mtume ameletwa ulimwenguni awe ni rehema kwa binadamu wote, hivyo sera aliyotuachia inatakiwa itukuzwe na wote ili tuwe karibu na Allah huko akhera.
Maulidi hayo ya uzao wa kiongozi wa dini ya Kiislamu duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na Baraza la Aga Khan Tanzania yaliambatana pia na maonyesho ya vitabu mbalimbali vya dini ya Kiislamu, ambapo washiriki hao walipata fursa ya kuviangalia. Nikiripoti kutoka Upanga jijini Dar es Salaam, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.